Uhuru wa watu wetu, kwa maana ya Watanzania wote, haki kwa Watanzania wote bila kubagua yeyote kwa chama chake ama cheo chake. Tunapigania demokrasia katika nchi yetu. Maana ukizungumzia demokrasia unazungumzia uhuru wa watu kuchagua viongozi wao na kuchagua chama wakitakacho. Na mwisho tunazungumzia maendeleo ya watu. Uongozi wowote, utawala wowote, sera zozote, kama mwisho wa siku haziwezi kubadilisha maisha ya wananchi kuwa maisha bora, hizo sera sio timamu. Chadema tunasema tutajenga uchumi wa nchi yetu, tuimarishe uchumi ili tupate uwezo wa kuongeza kipato cha wananchi wetu. Watumishi wa umma, watumishi wa sekta binafsi, wakulima wetu, wafugaji wetu, wavuvi wetu, watu wetu wa madini, Watanzania wote wanastahili kuboreshwa maisha yao na serikali, kwa sababu serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo hiyo ndio msingi wa sera za chama tunachopigania. Ndugu zangu wa Tanzania, kukua ni kuona mengi. Wote mnakumbuka miaka 7 iliyopita ilikuwa miaka ya giza. Hii nchi ilijazwa hofu na woga wa ajabu. Tuliona Watanzania wakiuawa, jambo ambalo halikuwa historia yetu. Tulianza tukazungumza na Mheshimiwa Rais, tukakubaliana nchi hii inapaswa kurejeshwa kwenye misingi ambayo itajenga mshikamano wa nchi yetu. Tumalize chuki za kijinga katika nchi yetu. Tuwape wananchi wetu furaha, tuwape wananchi wetu amani, tuwape wananchi wetu haki. Tuache kuwindana kama wanyama wa pori. Leo askari hawa waliokuwa na wapiga mabomu, leo tuko nao mahali hapa, hakuna anayemsukuma mtu. Huu ndio ungwana, ndio ustaarabu tunataka. Utamalaki sio Tarime, lakini Tanzania nzima. Tujenge taifa la watu wenye furaha. Pengine ungewauliza askari, wangekwambia watu wa Tarime ni watu wakorofi sana. Sio kweli, ni watu wajasiri tu. Ndio sababu tunaweza kushirikiana na askari hawa. Hawa ni vijana wetu, ni wadogo zetu, ni kaka zetu, ni baba zetu, ni shangazi zetu. Kwa nini tujenge chuki kwa Watanzania wenzetu? Nimesema jana Musoma kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 na uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Tumesindikiziwa watu ambao hawakuchaguliwa kwa kura,